Najua wengi mmenizoea kwa sababu kila siku tuko pamoja, lakini I want to tell you, usinizoee hata siku moja, because you will miss something from me, or you will ignore, you not take whatever I say or I tell you kwa uzito. Leo ni siku nzuri sana ambayo tumeplani kuwa na kitu kama hiki. Sasa when we were discussing about what should we share during this event, I know I have a lot to share, lakini kitu ambacho nitazungumzia ndio hiki ambacho kiko kwenye ratiba, decision making. Decision making. Sisi wote hapa tuliokaa katika ukumbi huu, maisha yetu kila dakika we are making decisions. And decision making is just making choices. Just making choices. You choose this and not that. Unafanya uchaguzi kwamba nafanya hiki au sasa hivi nafanya hivi au naenda mahali fulani and so forth. Kwa hiyo that is what I'm going to talk about. Lakini kabla sijaingia kwenye somo, niseme kwamba wanafunzi ambao mnasoma katika chuo hiki, you are exposed to a lot of opportunities to help you. And one of the ways to help you in your life is having seminars like this. Kwa hiyo, we are doing this because we love you. That is the first thing. We are doing this not because maybe we want to be known, we want to be famous, we want to be, but it is just because we love you, we think good about you, we want you to succeed, we want you to excel, we want you to go far, we want you to maximize your potential, because in you there is a potential. Wote hapa mnaoniangalia, ndani yenu iko nguvu ambayo ikitumika hasa in the positive way, we can change this village, we can change this region, we can change all the regions in Tanzania and the entire world. Nyinyi hawa hawa mlioketi hapa, you have potentials, you have talents, you have gifts. Sasa, having gifts, having talents, having potentials alone is not enough. We have a lot of people who are very talented, but they are totally useless in the society. They are totally useless. Hauwezi hata ukasema niige kitu fulani kutoka kwa huyu, because of the way he makes or she makes decisions. Actually, because of her decisions or his decisions. Maybe because I don't have very long time, Hapa labda kwa wageni, the language of instruction, if you are, I mean, you maybe you can just be free. Kama unaweza kuongea Kiingereza moja kwa moja, then it is up to you. Kama unaweza kuwa unachanganya, it is up to you. Ili mradi kila mmoja aweze kupata kitu fulani. Sasa I have started saying that life is full of decisions that we make every second, every minute, every hour, every day, every month, every year. You would not be here if you had decided otherwise. Ungekuwa umeamua vingine usingekuja hapa. But you made a decision, you came here. Na kuna wengine wamefanya maamuzi hawajaja hapa. Kwa hiyo life is all about decision making. Lakini nataka nizungumzie kitu kimoja kwamba katika maisha kuna stages. Maisha yetu yamegawanyika katika awamu kadhaa. Kuna decisions ambazo unazifanya as a kid, unazifanya kama mtoto because you are still a child. So there are those decisions. There is a way of making those decisions. Unaweza ukaamua kulia tu, utalia we, maana ndio umeamua hivyo. Lakini kadri unavyokuwa from childhood to adolescence, from adolescence to adulthood, katika kila level, maana binadamu anazaliwa kama mtoto, anakuwa kijana, anakuwa mtu mzima, anakuwa mzee, halafu baadaye Israeli anafanya vitu vyake. And that becomes the end of it. Sasa katika kila hiyo level kuna a lot of decisions ambazo zina take place katika hizo stage za maisha. Sasa katika decisions ambazo tunazifanya katika maisha, some of the decisions are wrong, some of the decisions are right. But the problem is, how do you know that this is the right decision? Hapo ndipo mchakato ulipo. So in a way, I will pinpoint some issues, some few issues ambazo zinaweza zikakuwezesha to make, actually I will look at the obstacles to making the right decisions and then what to do to avoid such obstacles. Ukifikia umri wa kuanza kusoma shule, you make a decision, which school do I have to go? That is the decision. Kwa hiyo unachagua shule fulani unaenda. That is the decision. And the type of school that you will have chosen will impact your life at the same level of the capacity of that school. Kiwango cha athari ya kile utakachokipata kwenye hiyo shule kitategemea na uwezo wa hiyo shule kukufanya wewe uwe kitu ambacho hiyo shule inataka uwe. Ndiyo maana kuna mtu anaamua kwa sababu Is an international language and it's a very important language for especially in the contemporary world. Mtu anaamua nampeleka mtoto wangu international school because anataka at the end of the program awe impacted kwa namna fulani kulingana na ile shule. Lakini mwingine anasema no, that is too much for me. So sasa unakuta kila mmoja amekuwa affected with the decisions he or she made at a certain time. Anakuwa kitu ambacho ni mazao ya maamuzi aliyoyafanya ya kwamba akasome shule gani ambayo ina mchepuo gani. Kwa hiyo decisions we make, they have a very big impact on our lives. Na kitu kingine ambacho nataka niseme kwamba maamuzi tunayoyafanya ndiyo huwa yanapelekea either to maximize our potentials. I have said inside you, ndani yangu, ndani yako, kuna kitu fulani ambacho ni unique ambacho Mungu amekuwekea. Kuna talent fulani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna kipawa au kipaji fulani ambacho kimewekwa ndani yako. Lakini ili kiweze kuonekana, ili kiweze kukua na kuaffect maisha ya watu wengine, au ili kiweze kuwa faida kwa watu wengine, itategemea maamuzi ambayo umekuwa ukifanya kila siku. Kuna maamuzi ya aina nyingi sana. Kuna maamuzi ya kiuchumi, kuna maamuzi ya kijamii, kuna maamuzi ambayo yanahusiana na mahusiano, kuna maamuzi kwa mfano wewe kwenye maisha yako unafanya maamuzi nani awe rafiki yako. Unafanya maamuzi kwa namna gani? Unachaguaje nani awe rafiki yako? How do you arrive at a decision kwamba huyu sasa ndo nataka awe rafiki yangu? Kwa hiyo there is a time, kuna watu ambao leo they are crying, they are regretting because of the friends they chose. The friends they chose to become their friends. Lakini kuna watu wengine ambao they are testifying that asingekuwa fulani, my life wouldn't be like this. Kwa nini? Kwa sababu this person connected with this person and this person took him or her or used his time to develop the potential that this person is having kwa kiwango ambacho huyu mtu leo akifanya tathmini ya maisha yake anaona bila fulani kuwa au nisingefahamiana na fulani, maisha yangu yasingekuwa namna hii. Kwa hiyo kuna wakati ambapo mtu wale ambao hawajaoa na kuolewa, kuna wakati ambapo utatakiwa kufanya kwa maamuzi, niolewe na nani na nani hanifai kunioa mimi, au nimuoe nani. There is a time, kama hujaoa, that time is coming. Huo muda unakuja, utatakiwa ufanye hayo maamuzi. Sasa as I have said, kujua sasa haya maamuzi ninayofanya ni sahihi au sio sahihi, hapo ndipo sekeseke lilipo. And that is where these seminars come into play. Maana mtu ukiachiwa tu, ukiachwa hivi hivi tu, ukue vyovyote tu bila kupewa instructions fulani, ndani yako Kuna motives, kuna forces mbalimbali, kuna nguvu mbalimbali za kukusukuma kufanya maamuzi fulani, ambayo wakati mwingine maamuzi hizo forces zinakusukuma kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Sasa how will you know? What I'm trying to say, making decisions is sometimes very difficult. Na nimesema decisions ndizo zinaweza kukufanya ufike wakati jina lako liwe limejulikana kwenye kila mtaa au usijulikane kabisa kwa sababu ya decisions utakazo zifanya. Lakini pia jina lako linaweza likajulikana kwenye kila mtaa but in a negative way. Na kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi ambayo uliyafanya. T.D. Jakes once said, this is one of the motivational speakers God gave to this world. He once said, there is a king in every kid. There is a king in every kid. But also, there is a kid in every king. There is a king in every kid, but also there is a kid in every king. Actually, he was trying to illustrate how God looks at us right from childhood. God sees the king that is in us. Information unazoangalia, unazosikiliza ni zipi? Unasikiliza miziki ya aina gani?
Hiyo ni chanzo.
Chanzo cha habari hicho.
Chanzo cha habari.
Sasa jamani, ni hivi, information tunazozisikiliza, tunazozitazama, tunazozigusa na kuzihisi na vitu kama hivyo na kuzionja, zinaathiri our mind, our thinking pattern. Information unazozi access every day affect your mind. They affect your mind, and your mind is the one that determines your actions. Kile kilicho kwenye mfumo wa fikra zako ndicho kitapelekea wewe ufanye maamuzi ya kufanya matendo fulani. Na ukizoea kufanya tendo fulani, kila iitwapo leo itakuwa your character. Ikishakuwa your character, then that becomes part and parcel of you. Unahitaji operation ya hali ya juu sana kukutoa huko. Thank God because it is possible to change. It is possible to change. Ndiyo maana mlevi anaweza akaacha ulevi. Alikuwa amezoea kunywa pombe, lakini ana undergo, ana change the type of information ambazo atakuwa anazisikia kila siku. Inafika mahali fulani, ule mfumo wake wa fahamu haupokei hizo taarifa. Kwa hiyo unafika mahali fulani, zile taarifa ambazo huwa zina activate matendo fulani ndani yake, zile information zinakuwa hazipo. Kwa hiyo the power of that behavior iliyokuwa ambayo ni mbaya, iliyokuwa ina mcontrol mwanzoni, it starts getting less. As a result, it becomes possible for you to change from a certain behavior to a new behavior.
What type of information do you listen or watch will determine. Hata kama wewe huwa unaenda kanisani, unaenda kanisani kila siku, lakini saa zingine au mara nyingi unakodolea pornography. Hata siku moja hautakuwa na ushindi kwenye dhambi ya uzinzi. Usije ukatudanganya. You will never have victory. Kwa sababu kile kitu kita maana you are feeding your unaulisha mfumo wako wa fahamu vitu kama hivyo. Nimetolea mfano mmoja tu wa pornography na vitu vingine vingi ambavyo ukizoea kuvifeed in your mind, ukizoea kuvifeed in your mind, ukizoea kuvifeed in your mind, they will affect your actions, and then if you continue doing those actions, they will become your behavior and part of your character. This is a very wide topic and time is not enough. So I will just exhaust this little piece of what I have tried to speak up to this time. Lakini ni conclude kwa kusema kwamba ukitaka usiwe mtu ambaye unafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kwanza discover yourself. Know yourself. Know yourself. Mimi ni Halima. Nina feelings za namna hii. Weaknesses zangu ni hizi. Strengths zangu ni hizi. Na ili niweze kuimprove katika ile eneo nifanye nini? Know yourself. The second thing, kwa ukishajua your strengths and weaknesses, then it will help you to deal with your weaknesses so as to avoid making the wrong decisions. Secondly, be careful with people you relate with, whether of opposite sex or same sex. Be careful. Not everybody can be your friend because you are very unique. There are only certain people who can fit you, not everyone. And lastly, fear God. The Bible says, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukimcha Bwana, ukawa na self, I mean, ukajijua wewe mwenyewe kwamba mimi ni nani, nina type of personality ipi, nina weaknesses zipi, ukawa pia careful ni akina nani unaambatana nao, lakini pia ukamcha Bwana. Knowing what is right and what is wrong will be easy for you. And God bless you.